Mi ndio Membuchenge mama yenu. Mbona mama anapatikana ndani ya Instagram kama Membuchenge? Nasemaje? This is 2018 Januari, tunaipungia mkono. Imetupa misukosuko lakini tuwashukuru alhamdulillah. Nasemaje? Tunaongea kuhusu marafiki feki. Rafiki feki tupa kule. Rafiki mwenye ubaya tema yeye. Rafiki asiyekuwa na faida achana naye. Rafiki asiyokupa lolote achana naye. Asiyokuwa na kukujazia wala kupunguzia achana naye. Yaani marafiki feki tupa kule. Rafiki asiye komenti block yeye, ama mfanyaje mwanfriend yeye ama mwanfollow yeye. Rafiki asio like vitu vyako achana naye, huyo ni mnafiki. Rafiki mwizi wa marafiki zako, huyo ni mnafiki. Rafiki mwenye kushindana na wewe, ataka kuishi kama wewe, achana naye. Rafiki asiyopenda maendeleo yako achana naye. Yaani rafiki asiyokuwa na msaada wowote katika maisha yako achana naye. Rafiki asiyokujazia wala kukupunguzia achana naye. Rafiki asiyokupa mawaidha achana naye. Rafiki mnafiki achana naye. Mzabizabina achana naye. Rafiki mbea achana naye. Rafiki mwenye wivu achana naye. Rafiki mgonganishi, adui mkubwa, achana naye. This is 2018, fungua ukurasa mpya, chapter mpya, marafiki wapya. Tena marafiki saizi unachagua anayekupenda, anayeendana na wewe. Ukimwona mwanadamu roho yake imekunja ya korosho, ni rafiki ambaye asiokuwa na faida miaka yote umekaa naye unavutana naye kusukumana naye, achana naye, hana faida yote. Ishi maisha yako. Manake dunia ya Mungu na siku za duniani nazo pia nazo ni kidogo. Ukiishi katika maisha alisema akafanya, wamwona yule achana naye, wamwona yule jadhareni naye sana, wajua yule rafiki mbea kama huyo, kata tupa kule. Rafiki anayekuona na marafiki zako asiowajua na kuzunguka nyuma anachukua marafiki zako, achana naye. Rafiki anayetaka kuishi kama wewe katika maisha kukompiti, achana naye. Rafiki wa kukuchunguza kafanyaje, kafanya nini, achana naye. Rafiki asiyokusifia ulichokifanya, achana naye. Heri uwe huna rafiki ukabakia na rafiki. Kama una familia wakabakia familia yako, wakabakia marafiki zako. Kama una ndugu wa karibu, kazini zako na nani, na ni marafiki zako wa haki, ukabakia nao. Na kama una baki pekeo. Na kama mtoto wa kike, heri kuwa na marafiki wa kiume watakaokupatia faida. Manake wanaume, unapoketi mwanamke na mwanamume tayari zile ni hisia mbili tofauti. Atakwambia Mwanalima ansema ana time, na wewe utamwambia John ananiambia una time. Hamuna time, mtajengana kimaendeleo na mtajazana kiakili na uwepo wenu. Lakini unapokuwa na rafiki, umeona fulani, elelele, umeona fulani, rafiki aliyokuwa akilike jana hivi alike, rafiki aliyokuwa akikomenti jana hivi alike. Je, rafiki mwizi wa fadhila, mkosa shukurani, achana naye. Kuwa na roho ya msamaha, msamee rafiki yule, usimchukie. Unapomuona mchekee, msalimie, manake salamu ya Mwenyezi Mungu, na ujijui kesho utakuwa mgeni wa nani. Lakini rafiki asiyekuwa na faida, achana naye. Rafiki asiyekupa chochote, achana naye. Rafiki asiyekusikilia raha, achana naye. Rafiki nasema nini, mfirikiti mwenye roho ya kutu, haitakati itakuwa soda ya Coca-Cola. Achana naye. Rafiki roho iliyokwenda bana, utafikiri nkazwa na screw driver pia nao hufunguliwa ikafunguka, achana naye. Rafiki asikusikilia vizuri, sura nkwenda ikunja, hana raha na wewe, akucheke dada, I'm happy for you dada, dada, akucheke hapa lakini ndani kaoza, achana naye. Nakwambiaje mtoto wa kike, jadhari na marafiki feki. Ishi maisha yako na yako atakunyokea. Ishi maisha yako na yako atakuendea. Maanake kuna marafiki wa kujipendekeza, marafiki wa kujifanya malaika wazuri, Marafiki wajifanya wazuri kumshinda malaika Gabrieli, Marafiki wajifanya wazuri kumshinda Nabii Isa, Marafiki wajifanya wazuri, yani malaika kama wao hakuna. Kumbe marafiki wabaya. Kwanza wale wanaojifanya wazuri na karibu yako ndo baya kama nini.
Ishi maisha yako. Mimi Membuchenge nakwambia, mimi ndo mama yenu. Siku hizi sipatikani sana Facebook, shughuli nyingi, lakini Instagram napatikana kama Membuchenge. Nifuateni, naomba nifoloni na nio Instagram kwa video ndogo ndogo zenye elimu. Video hii sijamfanyia mtu, nawafanyia binadamu wote. Manake najua binadamu nyinyi mnakutana na vitu kama hivi. Mnakutana na mambo kama haya. Mambo yaliyosinya watu wenye roho za mnuko, roho za kuoza. Nazungumza kwa uchungu manake kasumba hii imejaa ya binadamu wa kujifanya, waliovaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani mbwa mwitu. Binadamu kama yule usimsherekee. Rafiki kama yule ukiwa na nafasi mwambie, lakini mtu na ila yake hawachi, mtu na tabia yake hawachi. Sepa, nakwambia sepa 2018, mtoto wa kike, kaa peke yako na yako atakunyokea. Kaa peke yako na yako atakuendea. Waona vidole hivi haviko sawa. Wewe huwezi kuwa mimi na mimi siwezi kuwa wewe. Mungu kakubariki kwa njia yako na mimi Mwenyezi Mungu kanibariki kwa njia yangu. Na kama hajanibariki kama wewe, bado nangoja riziki yangu na baraka zangu. Mwenyezi Mungu hatoniacha, atanipa. Lakini sitoshindana na wewe kama. Ukimwona yule ankwenda vaa nguo ile, wewe enda kopa, kesho muhadhara mara nguo ushavuliwa. Wamsikia binadamu wasafiri sijui ankwenda wapi, wewe nao pia wataka kwenda. Kila kuchao kwenye Facebook vishindo vya kitoto, hutaki kukua, mtu mzima ovyo, kirojo. Hebu kuwa jamani binadamu. Watu washindani, watu wanang'ang'ana na maisha yao. Watu wanasukumana, sukumana na hali yako ya maisha. Usitake kushindana na binadamu, utatokwa na mjiko binadamu. Manake wewe humjui yule afanya yale, pesa yake iweitoa wapi ndugu yangu? Kama niliwaambia video nyingine nikasema labda yule agenti wa roho, labda mwenyewe auza maini ya watu, labda mwenyewe auza meno. Yaani humjui afanya nini. Wewe utakushindana naye kisokoro kwinyo. Kesho utabakia kuselelea jamani. Ishi maisha yako mtoto wa kike. Mbona mimi nawapenda sana mimi kama Membuchenge. Nawapenda sana na sinafikii jamani. Binadamu mnaosema hamumjui yule, jihadhari naye, hamumjui yule, jichungeni naye. Au ni binadamu, yani wao wameshindwa na mitikasi yako. Wameshindwa na gemu yako, wanajua gemu yako iko juu, sawa wanatafuta kukutilia ubaya kwa binadamu. Naitwa Gumba Gumba Pesha Ngitenge. Mimi maisha yangu anaishi maisha yangu, na ukiniona na magrupu na kisha niko katika magrupu tu kwa binadamu, lakini mimi anaishi mimi. Nimejifunza mengi sana mimi mwanadamu kama Membuchenge katika maisha ya binadamu. Nawapenda binadamu wote, na mimi kusema ule ukweli, kama kuna mtu ana ubaya na chuki na mimi, basi muulizeni. Mimi sina chuki na mtu yote na sijawahi kosana na mtu yote. Huwa napenda binadamu wote, lakini shida yangu kuzungumza ukweli. Yaani ukweli wangu na wema wangu ndio waniponza. Lakini usiomtaka leo utamuhitaji kesho. Lakini sio leo hii mwenye ila kama nilizozitaja mrongo, kesho atakuzika mzima mzima. Chana nao. Mimi nawapenda sana na nitabakia Membuchenge mama yenu kama dawa kama dawa. Mwa, mwa. Naomba tafadhali nifuateni Instagram. Naitwa Membuchenge jamani, mama yenu, kwa video ndogo ndogo. Nawapenda, yani nawapenda, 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 nawapenda. Manake najua mjadala nikifanya. Unajua tunajaribu kufanya masura, yani tabia za watu mafeki, feki, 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 feki. Unataka kujitia wewe matawi ya juu, wewe si chochote bwana wewe. Uko chini ya wayo, una kitu, una issue. Tulia unyolewe. Kisoko ronkwinyo ndo nyinyi. Nawapenda sana. Singeweza kusoma, siwezi nikasoma yote comment zenu, lakini nyote mna comment na mnaniwatch saa hizi. Nasikia raha na shukran sana kwa support yenu. Na wapenzi sana. Mwa, mwa, mwa. Nimewavalia ngongos. Ukimwona mtu ajiita Membuchenge hana hii, jua si Membuchenge, Membuchenge mimi. Hii ndo trademark ya Membuchenge. Nawapenda. Bye.